Sheikh Baran.
Naam, Sheikh, vipi hali ya siku ya leo Ijumaa? Ijumaa leo umepata kudiriki wapi Sheikh?
Ijumaa nimediriki barabara ya 24 namba 28.
Naam, Sheikh, uliwahi kufuatilia ile debate ilifanyika markazi ya Sheikh yetu Alisompo?
Nimefuatilia.
Naam, ni machache yapi unaweza kutupa ambao ulifaidika nayo kule?
Kwa kweli mimi nilifaidika kiasi, kwa sababu unaona wanapokusanyika watu wenye elimu mashallah mnapata faida iwapo kama utakwenda kuifuatilia hiyo faida na kuisikiliza na kutekeleza. Lakini ukienda kwa malengo labda ushabiki na nini hutopata faida. Kwa kweli kivyangu mimi nipata faida. Nipata faida vipi? Kwa kuwa niliwahi kusikia na niliwahi kushiriki kidogo ambayo ilifanyika nani muhadhara ulikuwa na Sheikh Yusufu na wengineo barabara ya nani jumuiya pale. Kwa kweli walizungumzia kuhusu hiyo mada, kuhusu kudra na nini hivyo, watu kutumikisha shirki na kadhalika na hivyo. Kwa kweli pale nikawa kuna faida walizozitoa, faida za kutosha. Lakini sasa unajua watu unapokuwa unazungumza peke yako, mtu huwezi kujua labda ule mwingine ana msimamo upi, aidha naye atatoa dalili zake zipi ili uweze kupata ambayo mwelekeo uliokuwa mzuri. Ama kuhusu aliyokuwa kule Dubai iliyokuwa markazi, kwa kweli alifika Bwana Kudra akazungumza kivyake, mashekhe wengine hawajafika wala hawakuwepo kama walivyokuwa wamearifiwa. Alizungumza na yeye pia na kundi lake. Kwa kweli kivyangu mimi niliona kama palikuwa mgawanyiko wa Waislamu, kwa sababu wamoja walimsikia Sheikh Yusuf na wengine huku wakaenda kwa Sheikh Yusuf, na wale waliomsikia Sheikh Kudra huku ikabidi wakabaki kwa Sheikh Kudra. Hapa ni kwamba hapa watu wakawa wako njia panda, waelekewe hawaone mwelekeo kwenda ni wapi. Ila kivyangu mimi nilifurahishwa na jambo likubwa sana baada ya kuona Sheikh Ali Sompo yanatokea. Kwa kweli kijana, Mwenyezi Mungu amlipe kheri na amzidishie, ampe umri mrefu. Ile fikia yake pale kwa kweli kuna mafanikio makubwa tuliyapata na faida kubwa tuliipata. Kivyangu mimi nilifaidika vipi? Kwa kuona yale aliyotokea kule na aliyetangulia kuzungumza Sheikh wetu, alipokuja Sheikh Ali Sompo mashallah aliuliza masala na kadhalika, na hivyo wakawa katika hali ya mvutano mvutano, lakini kwa mtu ambaye aliyefunguka akili aliona ni wapi pa kuelekea.
Naam.
Naam.
Sheikh, tunashukuru sana kwa hayo. Jazakallahu khairi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamu alaykum. Naam, atakayetaka CD hizi za kuanzia markazi na katika msikiti wa Ijumaa na za leo Ijumaa, bila shaka atazipata barabara ya 18 namba 20 kwa shekhe wetu Abu Bakri. Bila shaka hapa tunasimama tuko 0 namba 30 Buyenzi kwenye msikiti wa Ijumaa, na naishia hapa. Ndugu Waislamu, tunawakaribisheni tena. Atakayetaka CD hizi afike barabara ya 18 namba 20 kwa Sheikh Abu Bakri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mimi Shaban kwa jina maarufu Zidane.